Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Kanda ya Mashariki, katika kuhakikisha inapambana na matukio ya moto katika hifadhi zake, wametoa mafunzo kwa wahifadhi wa vituo vilivyopo katika kanda hiyo namna ya kuweza kutambua matukio hayo kwa njia ya satellite. Taarifa ya mwanahabari wetu Hassan Ninge na mengi zaidi.
Mafunzo hayo ya siku 3 yanafanyika mjini Morogoro na yameanza kwa hifadhi wa mashamba ya miti na misitu ya hifadhi ya mazingira asilia Uluguru. Akizungumza na wanahabari kando ya mafunzo hayo, mhifadhi mwandamizi kutoka TFS makao makuu anayeshughulikia ufuatiliaji wa matukio ya moto misituni Rogers Ninyondi amesema maeneo ya hifadhi yapo salama, huku mhifadhi mkuu Gani na uenezi TFS kanda mashariki Shabani Kiula akiwataka wahifadhi hao kuzingatia mafunzo hayo.
Kwa Tanzania kwanza nianze niseme maeneo mengi yanayoungua na moto, yanayopata matukio ya moto ni maeneo ambayo ni ya hayajahifadhiwa. Lakini kwa ujumla mpaka tunaanza huu msimu wa mvua, hekta milioni 6 za maeneo mbalimbali yameungua. Lakini katika maeneo ambayo tunahifadhi na tunasimamia sisi kama wakala wa huduma za misitu ni hekta 300,000 zimeungua kwa mwaka huu. Ni improvement ukilinganisha na siku za nyuma ambapo mpaka hekta milioni 1 za maeneo ya misitu ya hifadhi yalikuwa yanaungua. Kwa hiyo lengo letu ni tufike hekta 0 zinazoungua na moto kwenye maeneo yetu ya hifadhi. Kwa hiyo tunatarajia tunavyotoa elimu hivi tunaongeza tija kwenye udhibiti wa matukio ya moto.
Tuna mfumo ambao tunautumia kuweza kutambua au kudetect moto huko msituni. Kwa maana hiyo sisi kama wataalamu ambao tumeitwa hapa leo tuje tupate hiyo elimu na kuweza kupata ule mfumo ambao tunaweza tukautumia vizuri. Kwa hiyo moto unapoanza, kabla haujaleta madhara makubwa, tutakuwa tumeshapeana taarifa ili tuweze kuhakikisha kuzuia na kuuzima kabisa. Kwa sababu ni kweli tulikuwa tuna mambo yetu tunaita fire tower, lakini kwa mfumo huu ambao leo tutafundishana itatusaidia tuhakikishe elimu hii inapotolewa tuifuatilie na kuizingatia.
Kwa upande wao wahifadhi hao wamesema kuwa ufuatiliaji wa matukio ya moto kwa njia ya kidijitali yatasaidia kulinda hifadhi, huku akiahidi elimu hiyo kuwafikishia wengine.
Mbinu mpya itatuwezesha sisi kuweza kupata taarifa kwa haraka, na kama imetufikia kwa haraka, maana yake vivyo hivyo hata njia ya kuzuia au kwenda kupambana nao inakuwa ni kwa haraka. Uharaka ule utasaidia kupunguza madhara yanayosababishwa na moto. Vile vile mafunzo haya naamini yanalenga kutufanya sisi kuwa mabalozi, kwa maana kwamba mafunzo ni ya watu wachache. Kwa hiyo sisi tuende tukaimpart knowledge kwa wenzetu, watumishi wenzetu, lakini pia tufikishe mbinu ambayo tutaipokea leo kwa wananchi ambao wako jirani na misitu yetu.
Pia itaturahisishia kupata wepesi wa taarifa kuliko kusubiri taarifa kuletwa na wananchi, hivyo tutaweza kuokoa rasilimali zetu za misitu. Lakini pia kwa mafunzo haya ya udhibiti wa moto kidigitali yatatusaidia pia kushirikiana na wananchi, lakini pia na vyombo vingine kwa ajili ya kuzuia mioto ambayo inatokea kwenye hifadhi zetu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya misitu yetu kwa kizazi cha sasa na kijacho.
Ndani ya misitu yetu sasa ya hifadhi ina changamoto sana ya kukumbwa na matatizo ya moto. Kwa hiyo kupitia mifumo hii ya TEHAMA ambayo tunajifunza leo, nadhani itakuwa ni suluhisho zuri la tatizo hili la moto.
Ni kuhakikisha kwamba majanga yote ya moto tunayamaliza, yanaisha kabisa, kutokana kwamba tutakuwa tumepata njia au elimu ya kiteknolojia tofauti na pale awali tulivyokuwa tunatumia njia za kizamani za kuangalia zile fire tower au kwa kutumia watu. Kwa njia hii tutahakikisha kwamba tumemaliza tatizo hilo la majanga ya moto ndani ya hifadhi.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa kuondokana na imani potofu juu ya kuwasha moto katika maeneo ya hifadhi, kwani inasababisha hasara kubwa katika jamii.
Ni hatari na ni janga kubwa sana la taifa. Tuachane na hivyo vitu, tuogope kabisa. Ni sawa sawa kama gonjwa ambalo la ukimwi lisiokuwa na dawa. Leo hii serikali inapata tabu sana kutengeneza au kununua madawa, pembejeo za kilimo kwa mikopo na huko na huko. Chanzo chake ni uchomaji miti na uchomaji moto ni mbaya sana, inatakiwa tuache kabisa kabisa. Hakuna mila wala desturi za kabila lolote inayoruhusu kwamba kuchomwa moto ndio utapata moja au mbili. Hakuna kitu kama hicho.
Ufugaji sisi misitu ina faida kubwa kwa sababu ukizingatia mifugo inakula nyasi. Kwa hiyo unavochoma nyasi ina maana mifugo inakosa malisho. Na mifugo ikikosa malisho ina maana binadamu pia sisi hatuwezi kuishi ambao tunategemea ile mifugo. Lakini pia hata wakulima kwamba kilimo kinaleta chakula. Kwa hiyo hawa watu wanasaidiana. Kwa hiyo kwa sisi wafugaji, niongelee upande wa wafugaji kwamba swala la kutunza misitu kwetu sisi wafugaji lina tija kubwa sana kwa sababu tunategemea nyasi lakini pia tunategemea misitu.
Kutoka mjini Morogoro, Hassan Ninga, TVImaantz.